Mke wangu, najua unahuzunika sana tena sana, na hapo katika akili yako ushaona mimi muongo. Unaona, oh, huyu mkaka alinilagailagai kabla hajanioa, ataendeleza kipaji changu, lakini cha ajabu kipaji sasa hivi kimeishia kapuni. Hapana, sipo hivyo. Japokuwa kweli nimetumia ulaghai kukwambia kwamba nikikuoa, ukikubali mimi nikuoe, nitakupeleka studio mpaka utakuwa superstar, utakuwa kama Zuchu. Lakini yale ilikuwa ni maneno tu, mke wangu. Nilikuwa naongea vile kwa sababu nikulainishe uingie mkenge. Uingie kwenye laini. Na kweli ukaingia kwenye laini. Lakini mimi sina shilingi 10 nyekundu ya kukupeleka wewe studio, na studio kote nataka pesa. Mungu alichonijalia mimi kuongea tu. Na ndio maana nimeongea maneno mengi kwako ukaingia mkenge, ukakubali kuolewa na mimi. Lakini naamini kabisa mke wangu, nikienda kuongea vizuri na maproducer kupitia ulimi wangu ulivyokuwa umechangamka, umechachuka kama midimu. Midimu ndimu, kama ndimu. Umeelewa? Watanielewa maproducer. Na wakishanielewa na kupeleka mke wangu, unafanya bonge la ngoma hiti. Ukifanya ngoma hiti, wewe unakuwa kama vile Zuchu, mimi nakuwa kama Diamond. Umeelewa vizuri? Kwa sababu kuwa kama Diamond sio shida sana. Kikubwa ni kwamba unachukua labda bendi unafunga hapa mdomo. Alafu unauvuta mdomo, unanyoromboka, unaitwa lips bend. Tumekosa nini tukiwa na Lamborghini yetu? Lamborghini, Lamborghini. Yaani ilikuwa la blue. Usilie basi. Maina. Maina, nyamaza kulia. Ukilia waniliza mimi. Utaniacha mkiwa. Maina nyamaza we. Nitakupeleka studio. Ngoja nikaite shobo kwa maproducer.
Allah! Allah! Allah!
Nakusikiliza.
Asante sana producer. Kwanza tu kutoka ndani wakati huu unagonga mibiti kuja kunisikiliza hapa nje ni heshima moja kubwa sana. Mungu atakuweka na utakuwa producer mkubwa kama P-Funk Majani.
Aniwe katika lipi?
Yaani kuweka katika baraka zake. Ehe, sasa mimi nina kipaji. Eti nina kipaji. Mimi na mke wangu, mke wangu ana kipaji cha kuimba. Nikasema hapa kijijini hakuna studio. Hakuna studio kubwa yenye kupendwa, yenye vocal nzuri, yenye kujua kumtengeneza msanii vizuri. Ni studio yako. Na anakuonaga onaga tu muda mwingine unapita pita na nini. Mwanzoni kwa sikujui. Nikasema huyu vipi huyu? Kwani askari au? Akaniambia hamna taila mmoja tu. Nikasema hapana. Nikafanya uchunguzi nikagundua sio taila, kumbe ni producer. Ila biti ndio muda mwingine zinajirudia kichwani. Ukitembea unasikia ti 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 ti, unaona kama mweo. Muda mwingine unakuona unafanya kama ti ti na mdomo wako ta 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 ta. Yaani una feeling. Mimi nikasema hivi, mke wangu anaimba. Na mke wangu yeye anataka kutimiza ndoto zake. Na mimi sina pesa. Na hii studio imeingia hapa kijijini kwetu imekuwa ni fursa. Umeelewa? Nikasema kwa nini mimi nisije kwako nikatengeneza urafiki mimi na wewe, ikiwezekana kupiga deki hapa studio au kufua hata boxer zako producer. Ila tu lengo langu umlikodie mke wangu. Maana yake nimetoka kumuoa mke wangu, mimi sipati haki yangu ya ndoa ndani. Kakaza. Maana aliniambia wewe unanioa, lakini tulikubaliana kwamba ukinioa utimize ndoto yangu. Na mimi sija kutimiza ndoto yake. Ama hata siku moja nishampeleka studio wala kujifanya kama vile niko karibu karibu na muziki wake. Lakini alivyonikazia swala la mapenzi nikasema aka acha mimi ni kwanza nipambanie producer kwanza, nimtafute producer ili tu akirekodi niendelee naye mapenzi yangu kama kawaida.
Unapambania mapenzi au unapambania kipaji chake wewe mke wako?
Kiukweli hapo mimi napambania tu ndoa yangu. Kipaji anapambana nacho mwenyewe. Ndio maana akija hapa na rekodi yeye, mimi sinasikiliza tu.
Sasa kwa nini asingekuja yeye mwenyewe? Aje aniombe, umekuja wewe.
Sasa mimi si ndo muombaji. Mimi ndo nimekuja kukuomba wewe. Sio tu kwamba katoka mwanamke huko akaja kukuomba wewe studio hapa producer, na wajua nyie. Na wajua ma producer. Mkiomba na madada, na wajua.
Niimbia.
Sasa kwa mimi ndo mwimbaji.
Na ndo maana nimekwambia angekuja mwenyewe, kwa sababu ningekuja kumsikiliza jinsi anavyopita njia zake, vocal, nimjue na mwanzia wapi na mmalizia wapi. Wewe umekuja wewe, hujaja naye. Naanza wapi sasa?
Basi sawa. Mimi nilikuwa sijajua hilo. Kumbe aje ili tu akuimbia alafu umpeleke kwenye mic akarekodi, si ndio?
Na ndo maana yake.
Si yuko nyumbani producer, yuko nyumbani mke wangu mimi, umeelewa? Kwa hiyo mimi naweza kaenda kule nikamwambia mke wangu tuondoke kule studio, na atakuja mpaka hapo utamsikia anavyotoa voko zake. Haina shida hilo.
Sasa basi Maana nishawaona watu wa kijiji hiki toka nimefungua hii studio hapo. Basi kama kwa Mamposa. Mmesikia kuna mafuta labda, kuna nini ile kula keki, mnajazana kuomba, mnatafuta sababu tu za kutaka kunitoa roho. Kamlete nifanye kazi.
Sawa babangu, kwanza asante kwa kunichamba.
Na ndo hivyo bana, mimi nina kazi bana.
Mke wangu mguu wa kutoka kiukweli umeombewa. Nilipotoka nimeenda kwa producer huko. Producer akaniambia, "Oh, huyo binti yupoje?" Nikamwambia binti fulani mwembamba, ana sura fulani hivi ya chocolate, lakini sura yake nyembamba vile kama msumeno wa kukatia miti. Mwana akaniambia yukoje huyo? Mlete basi nimuone. Nikasema basi ngoja nikamfuate mke wangu. Kwa hiyo nimekuja hapa mke wangu, nimekufuata kwamba producer amekubali uende ukarekodi. Ngoma ile ile nilikwambiaga naipenda ndio ile ile ukarekodi ili iwe hit ile.
Nafurahi sana mume wangu. Nashukuru yani umenipambania na mimi kama kweli unanipenda.
Mimi nakupambania sana. Nataka nitimize ndoto zako. Maina, nataka nitimize ndoto zako, naomba unielewe mpenzi wangu, sawa eh? Haya, nenda kavae nguo nzuri. Kavae nguo nzuri ambayo unajua sasa hii nguo hii inastahili kwenda studio. Sio unavaa nguo vijola kama unataka kusasambua unataka kufagia uwanja. Ah.
Ah, nivae nguo gani?
Vaa pendeza studio kule.
Kwa hiyo nipendeze.
Pendeza sana. Afadhali yule producer kanisaidia manake. Ndoa yangu ilikuwa ngumu. Usiku unapomgusa mtu anakuambia sitaki. Ukimgusa sitaki. Mpaka unipeleke studio nikarekodi. Yaani kumaliza 7 tunakwambia yani hizo 8 mpaka 9 zimekuwa kama 100 vile, mpaka unaziogopa mtu. Usiku ya 8 unaona chungu kwako. Kwani mpeleke tu studio aka tukirudi wenyewe usiku hapa aka. Tunajifededa, tuna enjoy. Fanya haraka mke wangu.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Non.
Baba,
Mama, eti mama, producer.
Mwaka tuko vitani.
Lakini geti kugonga ni kawaida kwa sababu bila kugonga ungejisikiaje kutoka ndani?
Unagongaje geti kama la kwenu?
Mke wangu ndo huyu hapa. Umeona huyu?
Ndio mimi naimba, yani najua kuimba. Yaani mpaka ona mume wangu amenipambania kiasi gani najua kuimba. Naomba nisaidie kakaangu.
Unapita njia za kama za msanii gani?
Yaani mimi naimba kama Zuchu.
Kama Zuchu. Lakini sasa sio Zuchu, jina lake ndo Maina.
Hebu laundi.
We, vipi babu? Mbona unamzungusha zungusha tena? Unataka kumshonea nguo au?
Baba, kuna audio na kuna video. Sijui umenipata. Kwa hiyo mimi nasaminisha muonekano wa msanii. Endapo akishaingiza voko, akimaliza na mfanyaje video.
Naijua hiyo. Umeelewa? Hiyo naijua babangu. Unapompindua pindua hata kuniambia huku unaweza kuingiza voko, hii ndo koo. Unapomgeuza huko ndo koo. Koo iko hapa babangu, angalia koo yake imetanuka au nyembamba. Mwambie akufanyie labda pengine labda nini nini one test. Aimbe kidogo. Sio unampindua, unasaminisha.
Kwa nini Zuchu unamjua?
Zuchu namjua eh.
Ulimuona wapi?
Kwenye TV.
Ulimuona kwenye TV eh? Kwa hiyo na mimi ndo kazi yangu kama hiyo. Anapiga audio, anapiga na video. Kama ana muonekano hawezi kufanya muziki.
Sasa haya, unataka kuangalia kitu gani hapa katika mpindo pindo wake, katika muonekano wake?
Okay.
Zuchu ana kishundu, mbona naimba?
Unahitaji mkeo afanye muziki?
Anahitaji, ndio maana niko hapa.
Come please.
Nini sasa? Wewe nikuuze wewe vipi? Wewe ni mke wangu aingia ndani peke yake kama unanizuia inakuwaje?
Wewe unaimba?
Kuna msanii na kuna meneja wake. Umeelewa vizuri? Hata tunaposikia kwenye vyombo vya habari mtu afanya interview utakuta meneja hapa, msanii yuko hapa. Hata studio anaendaga hivyo hivyo. Ushaelewa vizuri wewe? Haiwezekani mke wangu ingie ndani mimi nibaki nje. Wewe iko wapi hiyo? Ushaikuonaga wapi hiyo?
Meneja nyumbani, hapa ofisini. Heshimu ofisi ya watu. Kama hutaki chukua mkeo ondoka naye.
Nataka aimbe lakini nime na mimi. Na mimi mwenyewe nina voko zangu na mistari nimemwandikia. Nataka nimuelekeze ndani. Mkae pekee yenu inakuwaje?
Na labda nikwambie, hii ni sheria imetungwa kihalali katika nchi ya Tanzania na BASATA, kifungu namba 4. Endapo watu wanapokuja kurekodi waingie mtu producer na msanii, yani watu wawili tu, wengine mbaki nje msubiri.
Nasemaje kama BASATA imeandika hivyo kweli? Ni kifungu iko sheria yake, wamekosea BASATA. Umeelewa? BASATA watakuwa wamekosea. Na inavyoonekana wewe na hao BASATA unaozungumzia wewe, kwa hali yoyote ile inawezekana ndo mlikaa mkafikiria mkasema guest kuingia uingia hata saa 11 alfajiri lakini kutoka saa 4 kamili. Ndo wewe. Sasa sikiliza nikwambie, mke wangu amebaki ndani peke. Oya, njoo, njoo, njoo.
Mume wangu, ndo nini sasa? Unajua fika mimi ndoto zangu ni kuwa mwanamuziki mkubwa eh? Kwa nini wivu wako unafanya ukatishe ndoto zangu? Kuingia tu ndani mule wewe unakataa. Kwani naenda kufanya nini? Sinaenda kurekodi tu. Sasa nakwambiaje tuondoke nyumbani.
We.
Hapa liki, hapa laliki. Tuondoke.
Sikia ngombe kitu. Mimi producer nawajua mwenzako. Alafu unajua nakupenda kiasi gani Maina. Wewe uingie na producer ndani, alafu mtu anakuambia tu usiku kucha mimi nije asubuhi kukufuata hapa au unarudi mwenyewe asubuhi nyumbani, we ye kuweza au?
Kwa hiyo niamini.
Nakuamini.
Timiza ndoto zangu mume wangu, twende tukarekodi, twende ukaongee naye.
Kuongea naye nishaongea naye. Yaani hapa nataka matimizo tu. Yaani nataka tu uingie ndani peke yako na yeye tu. Yaani jamani, mbona kazi ngumu ya mziki?
Nikurekodi tu mume wangu.
Kwa hiyo unaniahidi kwamba hakuna tatizo litakalotokea.
Hakuna lolote litakalotokea.
Amani.
Eh.
Hautadonyolewa eh?
Haiwezi kuwa hivyo, mbona wasanii kibao wanalala studio? Huyo Billnass tu mwenyewe anamwacha Nandy peke yake studio.
Wewe unamjua Nenga wewe? Nenga analikodi naye. Nenga mwache peke yake wewe, mwache Nandy peke yake. Nandy kachachuka vile. Nandy mtamu kama wewe. Ai, kama anamwacha atakuwa mjinga. Lakini sawa bana, tutafanyaje sasa penzi jipya hili?
Twende bwana mume wangu.
Producer. Nenda bana.
Aya.
Tafanyaje? Lakini nafanya kwa sababu yako tu mke wangu haya. Yote nafanya kwa sababu yako tu haya. Ah. Baridi wewe bwana wewe fanya naye voko.
Kesho.
Anafunga na mlango.
Tulia hapo eh.
Nyoko nyoko. Mtulie. Lakini mke wangu najua sauti yake. Ikitoka tule sauti najua huku kinachoendelea chochote nakijua.
Hii ndo mic, hiki ndo kinanda.
Wewe usicheke basi rekodi bana wewe unacheka nini kwa chekesha nini wewe? Unachekesha nini wewe? Nipo kwa ajili ya kutimiza ndoto zako tu.
Halo. Toka hapo.
Koma wewe. Wewe shetani nini wa mguu mmoja wewe? Sura yako inaonekana kabisa haina ubinadamu kabisa. Ndio mnapofanyaga hivi producer eh? Hamsaidii watu mpaka mfanye vitu vya kipumbavu, sio? Unafanya nini huko mbona cheka cheka?
Hebu tuache makelele bana. Hapa hapendi makelele na huku kucheka cheka ndo mwanzo wa kuingiza voko na makelele yako itaingiliana huku kutoka hapo.
Wewe kama umeshindwa kurekodi naye mke wangu mtoe niondoke naye. Mimi sio kama niondoke, siondoke hapa, niko hapa hapa. Sawa, niko nje nitalindia maji, mtu akija namuuzia maji baridi barafu. Mjinga mimi nileka hapa nasubiria mke wangu. Lakini nasemaje? Kama ana rekodi, rekodi naye, verse zote kazi claim huyo ziko tatu. Producer ziko tatu jibu. Jibu verse. Verse. Chumba si ndio hiki cha studio. Nitasikia miguno tu.